Yes, karibuni sana. Majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV na kipindi ni habari na maelezo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo tuko tarehe 26, tuko Jumapili, majira ni ya saa 9. Kipindi ambacho unasikiliza ni habari na maelezo. Tutazungumzia hali yenye inaendelea huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, Katoi, mouvement ya Pareco FF, Pareco Tuku, Pareco ambayo inaongozwa na General Mutayomba Stanislas, pamoja na makamanda wetu wengine Kotala Dedie, wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana. Mapigano yalianza jana na kuja kuamkia leo hii, mambo ikiwa bado ni pirika pirika. Pia tutazungumzia hali ya Point Zero, mapigano ya jeudi kuja vendredi na leo dimanche, wazalendo wamefanya kazi kubwa sana Point Zero, na pia kilichofanyika Kipupu, jinsi wazalendo pia wameweza kufanya kazi kubwa Kipupu. Ase Kaseke inaitwa hivyo, ni moja kati ya villages ziko tu proche na Kipupu, na baada ya kuingia kwa M23 Kipupu walifanya muda mfupi tu Kipupu, na baadaye mambo yakaja yakawaharibikia. Tokea jeudi, vendredi na leo hii samedi, wanani wenye wako Kipupu, wanani wenye wako Point Zero, utakuja kupata taarifa zote hapa hapa kupitia Baraka1 TV. Pia tutazungumzia ambacho kimegundulika Baraka bwana Wabembe kwenye tuko tunaenda donc tuko tunadanganyika sana. Unaona, tuko tunadanganyika sana, situation haiko hata bien kwa territoire ya Fizi. Watoto wa Kibembe wako wanaungana na M23 kupitia Nemi Mwilanya. Hii tutaizungumzia hapa. Pia unasikiza haya matangazo kupitia Mutula FM kutoka Shabunda, na vile vile usikose kushiriki na sisi kupitia Mwangaza TV. Itakuwa ni jambo la heri. Aya, so ndugu zetu ndio wako wanavuruga utaratibu tarafani Fizi, na nitakuja pia kuzungumzia hili swala. Sasa kabla kwanza ya kwenda mbali, ndugu yangu kutoka USA, ndugu yangu huyu Lucien amenitumia huu ujumbe. Sasa naona kama ananitupia mimi lawama na nilaumu mimi wakati tunazungumza hali yenye iko inaendelea. Nishawaambia kwamba vita ni mchezo wa kupiga ni kupige. Wale wanatumia silaha na sio mawe, na sisi pia tunatumia silaha sio mawe, na wale pia ni watu, sisi pia ni watu. Kwa hiyo kubishana kwa sisi haitatusaidia kitu, lakini tunapotoa taarifa kulingana na mazingira yenye iko ni kujenga ukweli na serikali ijue kwamba nimepoteza hapa kwa sababu hii na hii na hii, ili iweze kurenforce. Na sisi tu hii tumsikilize ndugu yetu kile ambacho amenishutumu.
Jambo Baraka Akili Kabonga, niko hai ndugu wazima. Ewa na sisi tuko vitu tunamshukuru Mungu. Na tunaona voice iko mgari, niko naelekea nyumbani. Sasa nitaka nikwambie ndugu yangu, kama information moja uko naongea, info moja ziko zinashirikisha hata watu. Hizi info zinakuwa na watu wanasema sema ngo Marekani itatoa sanction ku nani ku Rwanda, hivi ma FDLR vya nini. Ndugu yangu, unatuumiza roho sana. Safari ya Tshisekedi inataka Marekani ifanye nini juu ipigane na maadui wako Mkongo? Tuongelee kwanza maadui wako Mkongo tupo peki, tusiende kwanza Rwanda, tusikie Banyarwanda bako na system ya kutupigania tu Mkongo, sio tunaenda kupoteza. Mtu anataka kupigana mwinchi yako kweli, eh? Unashindwa kujihami, unabakilia tu ngungu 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 nani ngungu ma unabakilia tu ngungu eti ile mazungumzo ya Marekani kusitisha mapigano vitu gani? Marekani unataka ilete na soda kutoka Marekani ndio wakuwe kupigana Kongo,
Kupigana Rwanda, Marekani.
Ndio wakuwe Marekani ikiwa kupigana na Kongo kweli na basoda wa Rwanda Pisa Kongo, ndugu yangu, hapana ndugu yangu, piga information moyo kuna tuua kwa vitu kuna tuua sana, eh? Haiwezekani. Tshisekedi tatizo yake aba ba colonel, aba major, aba general, eske ya iko naona kama ba produire matunda ya mzuri Pour que awabadilishe. Ushaviona wapi kama sio Mkongo? Wapi kulishaka viona? Chef d'état major, colonel, si nani? Ana hata production yoyote yenye asha produire mu serikali. Na unaendelea tu na kumwacha tu aendelee tu na kugouverner na kuendelea na kuperturber mama manani Mkongo. Ah, ndugu yangu, tunachoka bro. Hapana. Hapana, tuko ba inapte sana bakongole. Na Tshisekedi naye iko maana yake iko leze sana. Tshisekedi iko leze. Ayetu hivi vitu ushaviona mwinchi gani ndugu yangu? Ndio kwa unasema tu, kwa unasema tu vimoya, unasema tu. Itakuwa fika wakati watu watachoka, hata watu watasikia tena information.
Haya. Huyo ni ndugu yetu, ni mshirika wetu mzuri sana na pia ni mchangiaji wetu mzuri sana. Lakini mimi nijibu tu kwamba niseme bwana, ndugu yangu, una haki ya kusema hivyo, una haki kwa sababu sio wewe tu ndiye mwenye unaumia. Sisi wote tunaumia. Sisi tu sisi tuko huku pia tunaumia sana sana. Lakini haina budi kuelewa hali jinsi iko inaendelea. Tunaendana na hali jinsi iko. Hatuwezi kupingana na hali halisi yenye iko. Kwa hiyo ni jambo la heri sana. Tuanze na ujumbe huu kutoka Nord Kivu. Mambo yalikuwa ni magumu kwa upande wa M23 ambako M23 walivamia Katoi kuanzia jana jioni kuamkia asubuhi hii ya leo, na mapigano yalikuwa makubwa mno. Kundi la Pareco FF, Pareco Tuku, Pareco FF panaongozwa na Stanislas Mutayomba pamoja na Kigingi Kotala Didier Pareco Tuku, waliweza kuzuia mashambulizi ya magaidi wa M23 na hivyo kuweza kuwakunguta kisawasawa. Naposema kisawasawa namaanisha ile yenye mtu unasikia anakuambia nukuri kwimana, nukuri kwimana. Nukuri kwimana, mama yo, mama we, mama we, nukuri kwimana, nukuri kwimana. Ndio ambacho kilifanyika huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Vijiji vya Muharirwe, kijiji cha Keno, kijiji cha Kasheke, kijiji cha Mberwa, kijiji cha Katahandwa, kijiji cha Mukumbilile, kijiji cha Kasasa, kijiji cha Nkonkwe pamoja na kijiji cha Mushebere. Haya maeneo kulifanyika moto wa hali ya juu na hivyo wazalendo kufanikiwa kuwafukuza M23 huku wakiwakunguta kweli kweli. Taarifa za awali zinasema kwamba zaidi ya 30 magaidi wa M23 walionekana wakipoteza maisha huku silaha nyingi zikiingia mu mikono ya wazalendo na pia wengine kadhaa kuweza kukamatwa mateka. Hii ni kazi kubwa ambayo imefanywa na wazalendo huko jimboni Kivu ya Kaskazini. Operation ya Kivu ya Kaskazini na ya Kivu ya Kusini ziko na kautofauti kadogo, lakini zote ziko muzone moja ya defense. Na kama zote ziko muzone moja ya defense, commandement inatoka muzone ya defense. Lakini wazalendo wa Nord Kivu, nazungumza na wazalendo wa Sud Kivu, wako na tofauti. Tofauti iko vipi? Nord Kivu wako na synergie moja ya wazalendo yenye iko nasimamiwa na Stanislas Mutayomba akishirikiana na Kigingi Kotala Didier, tukiwa pia na makamanda wengine ambao wanafanya muungano wa pamoja, na muungano wao kiukweli unafanya kazi kwa pamoja. Sud Kivu ona gisi wanafanya. Sud Kivu wana créer plateforme ine. Kuko coordination yenye inaongozwa na William Amuri Yakutumba. Kuko coordination inaongozwa na Ngoma Nzito. Kuko coordination inaongozwa na Kamama. Kuko coordination inaongozwa na Alexis Mwamba Dunia. Hizi coordination nne za wazalendo wa Sud Kivu. Coordination ya William Amuri Yakutumba iko basée Fizi, mu territoire ya Fizi. Coordination ya Ngoma Nzito iko mu territoire ya Uvira, milima ya nyanja ya juu ya Uvira. Coordination ya Kamama iko basée mu territoire ya Uvira, groupement ya Bafuliru, utawala wa Bafuliru pamoja ya utawala wa Bafuliru ambao ni milima ya nyanja ya chini, Mlemera wapi kule kote, yulu ya Sange kule kote. Na coordination ya ndugu yetu Mwamba Alexi Dunia iko basée milima ya chini ya Uvira na mucentre ville na muplaine ya Ruzizi. Sasa tofauti uko wapi? Abiko organisé mu chaîne ya commandement. S'il s'agit kusema kwamba tunataka kwenda kufanya attack, nani mwenye ataenda? Kama ni huyu huyu ndo anasema afanye attack, ataambia huyu bwana, mimi hapa milima ya juu nataka nishambulie hivi. Sasa huyu adui labda atapita njia ya huku ya kuja upande huo wenu, kwa hiyo nyinyi mtangulie kule, mpige kamtange, nikimkunguta huku akija huko na nyinyi pia mumpige. Inakuwa hakuna ile communication, kila mtu iko natafuta credibility yake, kila mtu iko natafuta kujipositionner yeye, fulani ndo alipiga fulani, fulani ndo alipiga fasi fulani ndo alikamata. Tandis que huku kisi walifanya Nord Kivu, wakati Katoi Mutayomba iko na twangana Katoi, wakisema kwamba wanakimbilia maeneo ya Muharirwe, maeneo ya Keno, Kasheke, maeneo ya Mberwa, Katahandwa, maeneo ya Mukumbililile, maeneo ya Kasasa, Nkonkwe pamoja na Mushebere. Huku pia kuna wazalendo wako déjà informés kama sisi tunawapiga huku Katoi. Kwa hiyo wakikimbilia maeneo ya Mushebere, kanali mwenye iko Mushebere iko déjà na habari kwamba hawa watu wanaenda pita njia ya kushoto, tunawatingia huku. Hawa pia wanaonyesha kwamba bakipita maeneo ya Kasheke tunamtingia Kasheke. Wakipita maeneo ya Mukumbilile tunawatwangia huku Mukumbilile. So inakuwa ni rahisi kuweza kumneutraliser adui kwa asilimia kubwa. Hicho ndo sisi kinatushinda hapa. Leo hii utakuta James Feka adui anaanzisha mashambulizi Kageregere, sawa, kuliko mwingine mwenye iko naye upande wa pili wa Kageregere active naye kwa ajili ya kusubiria kama huku mambo yatakuwa ni vipi, aingie naye huku asaidie. Hakuna, nakwambia ile ni vita yake peke. Alienda kwanza vita peke, acha peke apigane vita yake. Hiyo ni moja kati ya maisha zenye ziko zina tuvuruga mu Sud Kivu, na kama tutaendelea na hizi mipangilio za hivi, ina maana tutajikuta kila siku tu tunaingia maisha mbele ya M23, na hii ni défi kubwa sana. Kwa hiyo tunahitajika, ndugu zangu, tujifunze namna ya kuwa na communiquer sisi wazalendo, tuachane na FARDC, sawa. Tukiwalomba arme d'appui, kama abatoi ma arme d'appui sawa, mais tuko na possibilité sisi wenyewe ya kuji encadrer na tukashinda mabataille zenye tuko tunapigana. Kwa hiyo tuko na kila sababu na intérêt ya kusema tuachane na madivision, tuachane na mimi ndo niko, mimi ndo niko hapa, mimi ndo niko hivi, kwa hiyo bila mimi ile itaturudisha nyuma na itakuwa ni échec pia kwetu, sababu kila mipangilio yenye mtu yeye peke atafanya itakuwa haiwezi kumletea matunda. Kamata coordination ya William Amuri Yakutumba iko napigana Point Zero, iko napigana Kipupu, iko Kalingi, iko kule kote Mabilano mbili mawapi, wazalendo wote wa kule wenye Yakutumba iko naongoza wako napigana kule. Ça va kule MP huko organisation, ushaelewa? Na ukiangalia jinsi walipigana Makobola chini ya William Amuri Yakutumba, utaona kama kulikuwa kuko organisation, walikuwa wanaenda wanafanya rotation, wanachukua maelema za huyu na za huyu na za huyu, wanachanga wanaenda DC 5 20 kombi, wanachanga wanaenda. Baada ya pale, au wengine wanaenda wanawakomboa au wanarudia. Ndio gisi ilikuwa. Na wakati unakumbuka nilimzaga mzee William, nilimzaga mzee Makanaki, nikamwambia wakati mnakimbia Uvira mkaenda sasa Fizi, ulikuja unajifunza nini?
Na yeye na James Feka Adui, jibu lilikuwa ni moja, kwamba kule tulijifunza mambo mingi. Gisi tulikuwa tunafanya hapa vita na kule ni tofauti. Hapa tulikuwa tuko mu distraction, hapa tulikuwa tuko muluenge, mais kule antuka vita mzee William Yakutumba alipanga vita mzuri na tulipigana vita mzuri. Hakuna mzalendo wa huyu, hakuna mzalendo wa huyu. Lakini mpaka leo Uvira kile kitu kiko hapa kumilima ya juu hapa Mitamba, unaambiwa Mitamba hapa adui gisi alijaribu kuja, si ni bahati tu, ni bahati tu kwamba alikuja juzi kati hapa, lakini kenye alikutana nacho kilimfanya aregrete kwa nini alikuja Mitamba. Lakini haiko effort kwamba ya wazalendo wa coordination ya Ngoma Nzito, hii unité spéciale ya wazalendo ndio ilifere yani échec kwa adui Mitamba. Haiko yeye peke, unaona, haiko yeye, ni watu wengine. Sasa hii iko inatuvuruga, ndio maana kila mara nakuwa niko na prône juu ya unité, cohésion, cohabitation, aussi collaboration mzuri kwa wazalendo. So, kama wazalendo hawako na cohabiter, abiko na collaborer, tutaingia mu maéchecs kila bataille tutakuwa tuko tunaenda. Ile mi ndo niende inaonekana nilipiga. Mimi nilipiga dumbo eresma ima siku binapungua. Unaona? Mtu unaenda huko mpori na pika eme zako unapiga piga ta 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 ta, niko napiga dui, wapiga dui, tunafukuza dui, ona tunasonga. Eresma hivyo siku hizi binaisha. Ni kutokana na gisi watu wamekogotwa masikio. Vita haiko vita ya kuréseaux sociaux, haiko vita ya kufilmer ma video. Vita inapigwanaka kwa mipangilio. Unaona, unaweza kusema nishapiga sehemu fulani nimekamata, ndio unafanya press, unatuma taarifa, tumepigana tokea juzi na hivi na hivi, bilani hivi tumekamata sehemu fulani. Hapana, muko en plein combat na kwa tuko hapa tunapiga hivi, ile ni problem, ni kufere kuingiza watu mu maéchecs yenye watashindwa kuweza kujiensortir hemo. So hiyo ni kwa upande wa Kivu ya Kaskazini. Tukiingia mu Sud Kivu, Sud Kivu point zero na Mitamba. Mu point zero mambo imeharibika tena. Point zero mambo yamekuwa ni magumu. Magaidi wa M23 wamekiona cha moto kuanzia point zero mpaka maeneo ya Kipupu, Angole na sehemu zingine zote. Sasa hivi mambo yamebadilika, sio jinsi ilivyokuwa pale mwanzo. Kuna tofauti mkubwa sana. Tokea jana jioni hali inaonekana kuanza kurudia katika usawa wake. Vikosi vya FARDC na wazalendo vimeweza kuimarisha vizuri na mipangilio iko inaenda vizuri. Kwa sasa hivi vita imefanyika point zero jana kuamkia leo, na mambo yamekuwa ni muhimu na mazuri sana kwa upande wetu. Adui kiukweli amekiona kile ambacho hajawahi kukiona. So sikiza ujumbe huu kutoka point zero pamoja na Mitamba.
Okay, merci sana, merci sana kabisa, tunashukuru vraiment. Oh, adui yeye kuna jiconcentrer mais hawatafanya kitu hata. Hawatafanya kitu vraiment. Pale ku point zero, point zero kabisa, walikuwa baisha kamata ku point zero, mais wazalendo walijiconcentrer sana na bahibo wakajiconcentrer, wakawapiga kuwapiga mbaya sana, wakakimbia. Wakakimbia kabisa. Juzi siku ya ine baliingiaka Kipupu, basi wanaitaka Kipupu. Juu walikuwa baishaingia Kipupu plusieurs fois, wako naingia pale, wazalendo wanawachapa sana, kuwachapa sana kabisa. Ndio juzi siku ya ine wakakuya wazalendo wakawapiga kuwapiga sana. Wakati waliona wazalendo wanawapiga mbaya, wakatumikisha drone, wakaleta drone mbili. Wakati walileta drone mbili wakapiga kabisa mkipupu, wazalendo wote wakatoka wakabakia pembeni. Jana wakabaingilia pale sasa, wazalendo walibachapa mbaya, kuwapiga sana na kuwakimbiza wote kabisa, walikimbia kukimbia mbio sana. Ndio wazalendo tena wakarécupérer pale Kipupu. Ndio vile kabisa wako na jiconcentrer mais hawataweza hata sana, hawataweza kabisa. Hapa kwetu kwa hapa Mitamba, milima ya Uvira.
Balijiconcentrer bakakia ba mingi, sema bataingia Uvira. Wakati tu walichomoka tu pale mitamba kwetu huko, tukawapiga, hawakumaliza hata 5 minutes wako pale, hata 5 minutes haikufika hata. Tulibachapaka mbaya sana, ndio wakarudi, na mpaka hivi hatuyawasikia tena hata. Ndio vile vraiment wako nakuya me hatujali hata kabisa, hatujali ya kose. Sasa ikuwe ni politique ya l'État yetu, ya gouvernement yetu akose, kama itakuwa ni politique ya gouvernement ile njo mebakipia tuna nguvu yao tu ya kupigana tu masasi ile kwetu kabisa, hapana. Ndio kabisa, tujipe tu moyo, tujipe tu moyo, yote itaisha, itaisha kabisa. Merci sana.
Aya, hiyo ni kwa upande wa Point Zero, ndo hali jinsi iko hivyo, pamoja na Kipupu. Yale ambayo yalitokea c'est vrai, adui alikuja Kipupu, aliingia Kipupu, na mpaka taarifa zetu za jana, za leo asubuhi zimekuwa ziko hivyo, aliingia Kipupu. Taarifa za hii jioni zimebadilika. Kipupu sasa hivi tumefanikiwa kuweza tena kuichukua. Ukiangalia Kaseke na sehemu zingine zote ambazo adui aliingia zimechukuliwa. Kiukweli kama jinsi unavyosikia taarifa mbalimbali, nguvu za adui ziko mu mikono ya baadhi ya FARDC. Wale ndo wako na nguvu za adui. Baadhi ya majeshi yetu ndo wako wanapatia adui nafasi. Nilizungumza saa 6 kuhusiana na kile ambacho kiko kinafanyika kwa ajili ya silaha. Silaha zinakuja, mipangilio ya kivita inafanyika kwamba tutapiga silaha bomu 500, bomu ngapi, lakini zile bomu haziko zinapiga 500 kama jinsi walivyoweka kwenye bajeti ya matumizi ya kivita. Unakuta zile silaha zinawekwa pembeni, haziendi kufront. Na ndio hiki ambacho kimetokea Baraka leo. Sikiliza hii.
Leo walikamata nyumba yote yote na yala masiraha nzito nzito sana, mamunitions, vitu vya mingi sana kule Baraka. Kule Baraka kabisa walikamata ile nyumba na yala yote na yala mamunitions kondani madrone mko, yani mko tu ya mingi sana. Ile nyumba walikamata leo leo hivi. Kumbe mamunitions za mingi ziko na kuya, masiraha ziko na ingia, kila vitu tu ya kuingia mafro ikikuya havitafika Uvira. Tunasikia tu vinatoka Kalemie vinakuya havitafika Uvira. Kumbe viko naishia mwa ile nyumba. Walikamata nyumba moja kule nani Baraka, bakalundikamo ile vyombo, bakalundikamo masiraha za mingi sana. Kumbe babembe ba mingi bako mwa M23 na tukuwa najua hata wale batu ya Néhémie Mwilanya ndio walikamatiwa na ile dépôt yao. Ndio vile kabisa leo vraiment balibabana leo. Wengine babembe benye bako mwa ile mission ya M23 ndio balisignaler wakasema ke hii nyumba yote na yala mamunitions na yala mu masiraha nzito nzito zote na yala humu, na ndio maana M23 iko najitia kifua mbele kusema kama watakamata Fizi, kusema watakamata Fizi. Kumbe wanajua ke watu ya Fizi bako nabo complot. Na njo leo kabisa ile vitu walikamata hivi leo kabisa, leo samedi le 25 ya mwezi wa saba, leo leo hivi ndio walikamata ile vitu. Ndio vile kabisa, habari njo ile. M23 wataishiwa tu nguvu, nguvu zitabaishia polepole sana na baishia tu, zitabaishia kabisa. Hali njo ile vraiment. Pamoja na maombi tuendelee tu na kuomba Mungu, Mungu atatushindia tu, atatushindia kabisa. Jinsi vitu yako iko nani kamatiwa polepole.
Haya, Baraka na ndugu zangu Wabembe, tuko tunadanganyika na nini? Nani mwenye iko na tudanganya? Néhémie Mwilanya? Néhémie koma un certain Néhémie atadanganya Wabembe? Eh bwana, si wanatuitaga sema Mubembe hana akili. Tulitumika na mzee Laurent Desire Kabila.
Mwisho siku bakatuandika kumakanga sema Mubembe hana akili. Tulimkamata Hippolyte Kanambe, mtoto wetu, mtoto wetu. Mwisho wa siku anakuja kutufanyia kitu kenye hatukustahili. Viongozi wetu wote wa jeshi wa Kibembe wote aliwapoteza. Mpaka leo wengine wanaamua walifia jela kutokana na makosa ambayo waliingizwa katika utawala uliopita. Lakini leo watu kama kina Néhémie Mwilanya, wakina nani wakina Ambatobe ambao walikuwa upande wa FCC, upande wa Kabila, wakina Lubunga Bya'Ombe, na watu wengine wengine tu wote ambao ni Wabembe, wako wanajaribu kuwatafuta vijana wa Kibembe kuwadanganya waungane na M23. Utawala kina Néhémie alifanya nini mpaka Néhémie anatoka madarakani? Alifanya nini mu territoire ya Fizi? Mtuambie, Mubembe mmoja tu asimame aniambie kenye Néhémie alifanya mu territoire ya Fizi. Sasa Néhémie alifanya hiki mu territoire ya Fizi. Alifanya nini? Ni kitu gani kilifanyika mpaka leo territoire ya Fizi iko hovyo, iko nyuma parmi ma territoire zote? Vile ya Baraka iko hovyo, iko nyuma parmi mavile zote. Hii barabara ya taifa nambari 5 kama ingefika Fizi, ingefika Fizi. Lakini mipango ya kufikisha hii barabara nambari 5 Fizi ilikuwa iko muhimu mwaka. Hii 2025 tuliacha ndio ilitakiwa hii barabara iende mpaka Fizi, lakini ona gisi vita ilikuja kuvuruga. Leo tunarudi tena zero, na yote wenye wanafanya hivi na kina Néhémie Mwilanya. Sasa wakina Néhémie watakuja kuwadanganya, wawaambie kwamba muungane na M23. M23 itatupatia nini? Bechu Babembe na Banyarwanda tatikyukila alumu tatikyusambila ngela imu tuikiane twike gisi bitule bechu tatunaishi na bao batu babo tibali banetu babo tibali batu babo tatunaishi nabo. Mubembe kabisa, Mubembe huko unaruhusu baadhi ya makamanda wa FARDC kukamata silaha, wanazificha silaha au detriment ya M23. Wanaficha silaha pour que M23 ije izikamate. Wanaficha silaha ambazo zitatumika kuangusha vile ya Baraka. Hii nilisema kwa sababu kitu kenye tunakiona tunakijua kinakuanga kiko kinafanyika. Silaha zenye zinakuja zifanye kazi vitani haziko zinaenda, ziko zinakuwa détourné. Sawa? Ziko détourné, sote zinahifadhiwa, anatanda mipango yao kwamba adui aje aikute pale, sote zinatumwa zingine kisirisiri. Wale wenye wanaenda kufro wanaenda nayo kisha wanaabandone poste. Kwa mfano silaha zinachukuliwa zinatumwa Kipupu, kisha pale FARDC inakimbia Kipupu, inaacha silaha zote pale, adui anakuja anazirekipere. Na ndio kitu kingine kinampatia adui cha kusema, kinampa adui nguvu. Anaonekana ke iko nguvu ya kupigana wakati nguvu hana. Fara fara hivi M23 na FARDC wazalendo. M23 haiwezi kufua dafu, haiwezi kufua dafu hata sekunde moja. Lakini huwa tunajikuta kwamba ndugu zetu ndo wako wanatuuza. Na hii ni ole sana kwa Wabembe wenye wako naungana na M23. Hakuna kenye mtafanyiwa, hakuna kwenye mtaenda na hakuna kenye mtapewa. Badala yake mtatumiwa kama kikoropo, baadaye mnatupwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini sana. Nafikiri tuishie hapo. Mengine tukutane majira ya saa 12 jioni. Bye bye.